La soka nchini FKF limeripoti kukamatwa kwa watu watatu walionuia kupanga matokeo ya mechi za ligi kuu nchini FKFPL. Katibu mkuu mtendaji wa shirikisho la soka nchini Barry Otieno amewashukuru polisi na wachezaji waliofanikisha kukamatwa kwa washukiwa hao na kutaja kukamatwa kwao kama nafasi kabambe ya kusafisha soka nchini. Felix Solana na mengi zaidi.
Shirikisho la soka nchini FKF limeripoti kukamatwa kwa watu watatu walionuia kupanga mechi ya ligi kuu nchini FKFPL. Waliokamatwa wanashukiwa kuhusika na upangaji wa mechi za humo nchini na ni pamoja na raia wa Urusi, Mganda mmoja na Mkenya. Washukiwa hao walinuia kushiriki katika upangaji wa mechi ya Nairobi City Stars dhidi ya Sofapaka. Watatu hao walikamatwa jana mwendo wa saa 4 usiku katika eneo la Zimmerman viungani mwa mji wa Nairobi. Hata hivyo, watatu hao waliripotiwa na mchezaji mstaafu Festo Omukoto na wachezaji saba wa Nairobi City Stars ambao walikataa kushirikiana nao katika upangaji. Washukiwa hao vilevile waliwaahidi wachezaji hao shilingi milioni 1.8 ambapo walitaka Simba wa Nairobi kufungwa bao katika dakika 10 za kwanza. Katibu mkuu mtendaji wa shirikisho la soka nchini Barry Otieno amewashukuru polisi na wachezaji waliofanikisha kukamatwa kwa washukiwa hao. Aidha, katika barua yake, katibu Barry Otieno ameahidi kushirikiana na washikadau wote wa humo nchini ikiwemo vyombo vya usalama kuhakikisha sheria imefuata mkondo kwa watatu hao. Kadhalika, shirikisho la soka wa miguu nchini limeahidi kupambana na visa vya upangaji wa mechi na kuhifadhi hadhi ya kabumbu nchini. Felix Solana, Look Up TV.